Kanisani huko bondeni.
Yaani nzuri unanijua, akili zangu zote unazijua, zikichinja unazijua, zikipanda unajua. Yaani je, ikipanda unajua, ikishuka unajua. Naomba niambie ulikuwa umeenda wapi?
Mdogo wangu, naomba uache tu, tutaongea nao baadaye.
Niache. Yaani watoto wameingia humu ndani hawaeleweki, mbele wapi nyuma wapi. Hujasema kitu chochote, umekaa umetulia tu. Kama Miss Tanzania vile. Mimi naingia humu ndani hata kuuliza maswali yangu nikae kimya. Ili waende wapi hao? Wewe ulikuwa umeenda wapi?
Kanisani.
Kanisa gani hiyo wewe hujaenda kanisani? Hujaenda cha wapi? Na wewe ndio ulionipa mkosi mpaka mimi leo nimepoteza wateja wangu. Unajua nimepoteza hela ngapi wewe? Eh?
Sasa ukiwafokea hivyo watu kuelewa.
Wewe hebu nyamaza, naomba niache. Kwa hiyo unataka nisemeje? Ongea wewe, unataka nisemaje? Wewe sio kila siku nikija humu ndani unakula hela yangu. Leo nimekosa hela nifanye waniache. Utanilipa hizo hela zangu zilizopoteza zote? Utanilipa? Eh?
Aya, sawa, malizane wenyewe.
Nifuate mkanda eh? Nifuate mkanda eh?
Nilienda kanisani.
Nifuate mkanda. Nenda. Kwanza rudi magoti. Wewe. Nikuulize swali. Wewe toka mama yako na baba yako wamefariki au kabla hawajafariki, ushawahi kuona ndugu yote anaenda kuuza dagaa? Kama umekosa hela kiasi hicho, umefikia hatua ya kwenda kuuza dagaa. Hivi unajua ni mkosi gani umenipa leo? Hmm? Wewe na mbichi wako na Ah! Unazoea kofia yangu? Unazoea? Unazoea? Eh? Unazoea? Unajikuta nani wewe? Beyonce. Eh? Beyonce. Ndani. Ndani wote na hatujamalizana bado. Kenge nyinyi waone kwanza. Yaani na hao watoto nitakuja kuwavuruga siku moja hawa.
Shoga yangu, hizo hasira zote ni kweli wamekukosea au kuna mengine?
Ah, haiwezi. Yaani siku yangu leo imekuwa mbaya kama nini. Nimekutana na wateja kibao, hamna kitu nilichokifanya. Mteja akanipigia simu nikiana niko 1000.
Hebu tuachane na hayo yao, bora hata umewachamba yameisha. Shoga yangu, humu ndani hamna chochote.
Ah?
Yaani hapa nilikuwa nakutegemea wewe, ukifika hapa kidogo kama utarudi na kimfuko fulani, ukienda uko store kweupe, hamna hata chakula. Sijui utampigia danga gani hapo shoga yangu, atuwezeshi.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Wewe ndio umefanya nini sasa?
Kuhusu nini?
Kuhusu mlango, mimi natoka huko nimechoka, nafika nyumbani mlango umefungwa, nataka nikapumzike. Nazunguka na kukuta umekaa hapa.
Kwanza tulia, unazungumzia kitu gani hicho?
Nataka nikapumzike, nimechoka.
Kwa hiyo mimi nikusaidieje?
Nipe funguo.
Mlango umefungwa ndio. Kaka yako ndo kaondoka na funguo, unakuja unanilaumu mimi hapo. Unataka nini wewe na una shida gani?
Sasa mimi kaka nampata wapi?
Kwa hiyo unaniuliza mimi tena?
Nakuuliza wewe, si ndio nimekukuta hapa?
Utajua wewe.
Unazingua bwana muda mwingine.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao? Umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi.
Mambo zenu. Samahani, eti yule kijana.
Ishia hapo hapo. Nilikuwa nimekusubiri wewe mwenyewe. Kila siku unakuja hapa, unakuja hapa. Una shida gani na huyo kijana? Nilikuwa nimekusubiri mwenyewe hapa. Kwanza umebeba nini? Umebeba nini nakuuliza? Eh? Yaani hizi zawadi unamletea chizi. Hivyo una akili timamu wewe? Kwanza huyo chizi mwenyewe nimemwambia akikanyaga hapa miguu yake ni halali yangu. Utaikuta nimetundika pale. Umenielewa? Toka nyumbani, toka. Ondoka. Sitaki kukuona. Kaa muone kwanza hata aibu aone. Kaa.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana?
We vipi, mbona ukomi na wewe eh? Kwanza utaacha lini kumzungumzia wewe chokola? Muda wote unazurura zurura tu eh? Sasa ona mpaka dadangu anakufukuza anakunyang'anya sijui vizawadi sijui vinini eh? Shida nini? Utaacha lini kumuulizia wewe chokola eh? Kwani wewe ni wa kwanza kupenda? Na unachonishangaza na unayempenda mwenyewe ni chokola eh? Atakusaidia nini?
Bwana nimechoka sasa. Na huyo dada yako kashaninyang'anya vitu vyangu. Hajui nimetumia gharama gani kununua vile vitu. Hebu nipishe bwana.
Ya, huu ndo muda wenyewe. Mara nyingi huu ndo muda wake, yani huwa ndo anapitaga muda kama hii hapa. Nachokuomba, naomba kwa siku ya leo usifanye kosa la aina yoyote. One chance, one go.
Hilo usiwaze. Vipi kuhusu malipo?
Maliza kila kitu kuhusu swala la malipo baadaye jioni. Ukishamaliza kazi yako, yani ukitisha fresh, jioni tunaonana bila wasiwasi.
Fresh man. Usiwaze.
Vipi?
Nani?
Kile kidemu chao chembamba chembamba kipo.
Wametoka.
Hapo sawa. Kumbe limetoka. Hivyo hicho jana ulielewa mshikaji wangu?
Ipi?
Kilivyofika hapa kinatupiga piga mabao tu yani bila sababu. Wewe ulikielewa kile? Sasa kilivyoingia jana eti kinaingiaje kama kimama mjengo vile. Na ule mbamba wake. Kama gani kwa na zile kucha. Nilikuwa na Yavu, Mariamu. Njoo hapa. We, oh. Piga magoti, piga magoti. Ehe, we, ulikuwa wapi? Hivi unajua mmenikosesha hela ngapi? Na ile mibao tulopigwa sasa. Ndio usiseme. We. Tuna kama wewe. Kucha hivi. Hivi. Yaani kama wewe. Hivi yuko kanisani nafanya ibada ama mmenikosesha hela nyinyi leo? Kwanza yaangalie. Ndani toka. Alivyokuwa vile shoga yangu. Hivi kinajikuta nani hasa? Humu ndani. Makubwa mtu. Yaani sijui kinakijikuta kinani humu ndani. Kishukuru Mungu kwa ni dada yangu. Ningekifumua. Jana kisukari kilikuwa kimepanda, nilikuwa natetemeka. Tamani nikishike. Nitakuja kukikanda siku moja hicho. Hivi unaona hii nyama? Sikishindwi kile kidada yako. Kijitu kenyewe nakiangalia robo tu. Nitakuja nikikande. Hey. Nilimshinda kwa sababu dada alikuwa amekaa hapa na yeye, lakini ningemkanda. Hivi unaona hii ni nyama nyama hii. Nikimkalia hapo atabaki. Si nitapata kesi nikale maharage ya jela bure.
Lolote.
Ila tu tuongee yote 9 10, nimechoka kukaa humu ndani, nimechoka. Yaani mimi ndo katokea bwana ti naenda kuolewa hata bure bila mahari. Tena ukiangalia kama dada yetu mkubwa ndo kabisa haeleweki, penda pesa tu. Yaani anataka tukafanye kazi haramu au? Jana tumekuwa naye vizuri, kafika tu dada katugeuka. Nimechoka maisha humu ndani, kama unaendelea kukaa wewe endelea.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao?
Wewe ndio umefanya nini sasa? Dada watu katoka huko na vizawadi vyake anamletea chokola, wewe unamnyang'anya, vitakusaidia nini sasa?
Vitanisaidia ndio. Unataka nini?
Muone huruma mwenzio akajitutumua huko, analeta vizawadi. Wewe hivi nini vitakusaidia? Kula basi, nenda kavile.
Nitakula ndio, unataka nini? Naomba uniache.
Unazingua bwana, unazingua.
Niache, usinipande kichwani.
Wewe. Nitakufurumua sawa?
We, usinipande kichwani.
Nitakufurumia, hebu kwenda huko.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Eti wa pesa navyodanganya, si unaona, ili nikupate tu. Imani akili unavyoendesha moyo, nataka nafsi na goma kufanya maovu, ni ukimbie umasikini mimi.
Tulia mwanangu, vipi?
Freshi.
Ah, oa baba, umezamilia tutoane mapafu nini?
Wewe si ndo kazi yako hiyo ulionipa au?
Sawa kazi yangu, lakini mwanangu wewe unaona tushapoteza nani, tushampoteza huyo kiumbe. Ah, mtala.
Sahihi.
Ingia mzigo kwanza. Sasa sikia. Baadaye nikifika pale tutamalizana jioni.
Shega.
Haina muhimu.
Fresh.
Au si? Baridi. Yenyewe hapo umetisha mzee. Mzee.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa.
Sema umeongea point kidogo. Yaani sijui hivi dada mkubwa wewe unamuelewa?
Nimuelewe wapi?
Hivi kwani anataka tufanye kazi za haramu au nini? Unajua mimi simuelewi. Ila mimi nishaamua. Kazi ya dagaa ndio naenda kuifanya. Hapa penyewe nasubiri muda tu kidogo niende zangu kazini. Haya, wewe ukiondoka unaenda kukaa wapi?
Kwani mimi mtoto? Tajua mwenyewe naenda ukaa wapi? Wewe utakaa kuuza dagaa mitaani mpaka ukome.
Kazi ndio wewe chagua.
Tajua mwenyewe. Kwanza usinitibue huko kapike zangu sije kaunguza bure.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa.
Mambo.
Poa.
Vipi? Mbona unaonekana huko makini sana? Kwani wewe mwenyeji wa mtaa?
Mimi nilikuwa sijui kama mtu wako na waweza.
Wewe sio mwenyeji? Basi ndo maana huu mtaa una vibaka wengi. Yaani kiujumla huu mtaa huu haujawahi kuwa na usalama wowote kwa mtu ambaye sio mwenyeji kwenye huu mtaa. Sio, unanielewa vizuri? Ya, kwa kifupi mimi simpendi sana mtu ambaye hayupo makini.
Imetokea tu bahati mbaya.
Okay, sawa. Naitwa Mr. Brain.
Hata Malaika.
Nice to meet you. Hey, so beautiful.
Thank you.
Okay. Take your time.
Ah, samani. No, basi uniachie namba zako za simu.
Namba za simu? Okay, sawa.
Asante.
Okay. Call me anytime. Okay?
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Yaani wewe nimekwambia nataka kuondoka humu ndani. Tuondoke, umeng'ang'ania nyumba ya ulisi, nyumba ya ulisi. Ha, utauza dagaa mpaka utapauka nakwambia humu ndani. Na hamna utakachofaidika chochote.
Ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao? Umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi.